Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ligi Kuu Tanzania Bara iliendelea tena kwa siku ya jana tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2020 ambapo zilipigwa mechi 10 viwanja tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Hapa nazungumzia Vodacom Premier League. Pia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa bado hali sio hali kutokana na timu kuendelea kupata matokeo mabovu. Basi nikuombe uungane na mimi kwa kuweza kubaki hapa hapa Sport Leo. Pia usisahau kusubscribe channel hii na kubofya alama cha kengele kama bado hujafanya hivyo, ili uendelee kuhabarika na zile taarifa zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa Sport Leo. Na moja kwa moja tudunde dunde kunako viwanja vyetu ambapo kwa siku ya leo nakusogezea matokeo ya mchezo ya jana pamoja na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo baina ya Lipuli FC dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na John Bocco Adebayo na kuhakikisha Simba wanaibuka na ushindi huo wa goli 1-0. Na mchezo mwingine ni ule wa Azam dhidi ya Coastal Union ambapo wagosi wa Kaya aliweza kuwachapa wana lambalamba goli 2-1. Mwadui FC dhidi ya Namungo FC, mchezo huo uliweza kumalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Na mchezo baina ya Biashara United dhidi ya Alliance FC, Biashara United iliweza kupata ushindi wa goli 1-0. Kagera Sugar dhidi ya Mbao, Kagera Sugar waliweza kumchabanga mtu goli 2-0, wakati Singida United kwa sasa mambo sio mazuri kwao, ambapo kwa siku ya jana tena wameweza kufungwa dhidi ya Ndanda Sport Club, ambapo mchezo ulimalizika kwa Ndanda kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Ruvu Shooting mara baada ya kulazimisha sare Ruvu Shooting mara baada ya mchezo wake dhidi ya Yanga kwa siku ya jana amekutana na Mbeya City ambao nao walitoka kucheza na Yanga na kulazimisha sare ya kufungana goli 1-1, lakini kwa siku ya jana wameweza kufungwa na Ruvu Shooting goli 1-0, wakati Mtibwa Sugar dhidi ya JKT Tanzania, JKT Tanzania waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, ambapo sasa Mtibwa Sugar anafikisha mechi 5 mfululizo akiwa amefungwa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. KMC dhidi ya Polisi Tanzania, Polisi Tanzania waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-2, wakati Yanga dhidi ya Tanzania Prisons mchezo ulimalizika kwa sare ya kutokufungana, ambapo Yanga pia waliweza kukosa mkwaju wa penalty. Ligi Kuu sasa kwa sasa kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sport Club wanaongoza ligi wakiwa na pointi 56 wakiwa wamecheza michezo 22, wakifuatiliwa na Azam FC nao wamecheza michezo 22 wakiwa na pointi 44 wakiwa wamecheza wako nafasi ya pili. Yanga wako nafasi ya tatu michezo 20 na kujikusanyia jumla ya pointi 39 wakiwa na mechi 2 mkononi, wakati Coastal Union wagosi wa Kaya mara baada ya ushindi wa jana wanasogea paka nafasi ya 4 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo 22 na kujihakikishia pointi 38. Kagera Sugar nafasi ya 5 michezo 22 pointi 37. Na Namungo FC wako nafasi ya sita mara baada ya draw ya jana wamebakia nafasi ya sita kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo 21 na kujikusanyia jumla ya pointi 37, tofauti ikiwa magoli, wakati Kagera Sugar na magoli 10 na Namungo FC na magoli 6, lakini pointi ni 37 kwa 37. JKT Tanzania nafasi ya saba pointi 22, pointi JKT Tanzania wako nafasi ya saba wakiwa wameshacheza michezo 22 na kujikusanyia pointi 34, wakifuatiwa na Polisi Tanzania ambao wako nafasi ya 8 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara pointi 33 michezo 22. Biashara United nafasi ya 9 pointi 31 michezo 22. Tanzania Prisons nafasi ya 10 wakiwa na pointi 29. Lipuli FC wanafuata nafasi ya 11 wakiwa na pointi 29 wakiwa wamelingana pamoja na klabu hii ya Ruvu Shooting wakiwa nafasi ya 12 wakiwa wamecheza michezo 22 na kujikusanyia pointi hizo hizo 29, lakini tofauti hapa ni magoli ambapo Ruvu Shooting wanadiwa goli 5 huku Lipuli FC wakiwa na magoli 2, Tanzania Prisons na magoli 4. Kwa hiyo tofauti hapa ni magoli na Timu hizi zinafuatana kwa michezo sawa, lakini pointi zao zinalingana, wakiwa kila mmoja ikiwa na pointi 29. Alliance FC nafasi ya 13, michezo 22, pointi 25, wakiwa wanafuatiwa na Mtibwa Sugar nafasi ya 14, pointi wakiwa nazo ni 23. Ndanda FC nafasi ya 15, pointi 22, michezo 22. KMC nafasi ya 16, michezo 22, pointi 21, wakati Mwadui FC wako nafasi ya 17 wakiwa wamecheza michezo 21 wakiwa na jumla ya pointi 19, sawia na klabu ya Mbao FC ambao wako nafasi ya 18 na wakiwa na pointi 19. Tofauti ni magoli, ambapo Mwadui FC wanadiwa goli 7, Mbao FC wakiwa wanadiwa magoli 13. Alafu Mwadui wamecheza michezo 21 wakati Mbao FC wamecheza michezo 22. Mbeya City kwa sasa leo sio nzuri, wako nafasi ya 19, michezo 22 na kujikusanyia pointi 18 wakiwa wanadiwa magoli 14, wakati wanaoburuta mkia ni Singida United ambao wako nafasi ya 20 wakiwa wamecheza michezo 22 na kujikusanyia jumla ya pointi 11 huku wakiwa wanadiwa magoli 21. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia Passport Leo, na mimi nitapita nao. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuja kosea, na hii ni Sport Leo. Bye bye.